Azam wafurushwa katika klabu bingwa barani Afrika baada ya kupigwa mabao 2-0 kule katika uwanja wa APR. Leo tunakuja tena kuzungumzia mchezo huu na kuangalia Azam walikwama wapi mpaka ikapelekea kupata kipigo hicho na kushindwa kushikilia bomba ambalo walishajiongoza kwa kupata goli moja katika uwanja wake wa nyumbani. Leo ndani ya nyumba tuko na STEVEN MAPUNDA, tutakwenda kuangaza mchezo huu na kutudadavulia zaidi Azam walikwama wapi, APR walikuwa wabora wapi mpaka kupelekea Azam kufurushwa. Je, ni ugeni wa mashindano? Je, ni ukubwa wa mashindano hayo au imekuwaje kuwaje?
Asante sana.
Tunaona katika mashindano ya kimataifa tumepoteza mshiriki mwingine wa Tanzania kwa kutolewa na APR ya kule nchini Rwanda.
Ya, hii kwa kweli imekuwa habari mbaya sana kwa mpira wetu wa Tanzania kwa sababu tulikuwa tunategemea kuwa tayari tuko na timu nne. Kwa hiyo tulikuwa nasema kabisa katika hizi timu nne zikijitahidi at least timu zote zikaenda makundi, na maana kwamba tutakuwa tumejiongezea profile kubwa sana katika mpira wetu wa Tanzania. Tunamuona Azam anatema bungo njiani, anaondoshwa, lakini pia tunamuona Coastal Union pia naye anatema bungo njiani, anaondoshwa. Kwa hiyo zinasalia timu mbili zile zile ambazo tumezizoea kuziona zikiwa zinawakilisha taifa letu, Dar es Salaam Young Africa pamoja na Simba Sports Club. Na sababu za Azam kuweza kutolewa katika mashindano haya, nafikiri katika uchambuzi uliomalizika ambao ulifanyika hapa hapa Steam TV tuliona na tuliweza kuzungumzia hilo kwamba Azam nini ambacho anapaswa kuweza kukiangalia zaidi. Mchezo wa kwanza ambao ulichezwa hapa katika ardhi ya Tanzania tuliwaona the way APR walivyokuwa makini zaidi katika kuhakikisha kuwa hawaruhusu magoli mengi ya kuweza kufungwa katika ardhi ya away au wasifungwe kabisa, na hatimaye waliweza kufanikiwa katika hilo. Wanakwenda kuruhusu goli moja na tena goli ambalo limepatikana kwa pigo huru la penalty, ambapo baada ya Feisal Salum Feitoto kuchezewa madhambi katika eneo la hatari na Blanco anakwenda anaweka kambani na Azam wanaweza kupata goli. Kwa hiyo kwa goli hili ambalo lilikuwa limepatikana kwa Azam, ilitakiwa wanapokwenda kule nchini Rwanda waweze kuwa makini na kuweza kulilinda goli lao, wasiweze kuruhusu goli kwanza, lakini pia wawe na ability ya kuweza kuongeza goli kwa kuweza kuweka ulinzi kamili. Lakini mpaka wanakwenda mapumziko tayari washaruhusu goli moja, ambapo hapo tayari kwa APR wanakuwa washa level scoreboard, kwa hiyo inasomeka aggregate 1-1. Kwa hapo goli la pili likipatikana, ina maana kwamba kwao wanakuwa na faida zaidi, na ndicho ambacho wameweza kukifanya. Na utakaponiuliza kiufundi zaidi nini ambacho kimeweza kutokea, naweza nikakwambia kwamba katika defense line iliyopo ya Azam kuna makosa mengi ambayo huwa yanafanyika katika michezo mbalimbali ambayo nimeweza kuishuhudia Azam ikicheza. Kuna mchezo wamecheza na Wydad walifungwa 4-1, lakini pia kwenye ngao ya jamii walicheza na Coastal Union waliruhusu magoli mawili. Ile ngao walishinda goli 5, lakini yale magoli mawili ambayo waliyaruhusu unaona kabisa ni makosa ya defense. Lakini pia wamekuja kucheza na Dar es Salaam Young Africa mchezo wa fainali ya ngao ya jamii wameruhusu magoli 4. Lakini katika magoli 4 ambayo wameyaruhusu, ukiangalia asilimia kubwa ya magoli yaliyofungwa ni uzembe wa defense. Goli la kwanza anafunga Prince Dube, defense line ilikuwa imezembea. Goli la pili wanajifunga, goli la tatu kadhalika pia wanafanya deflection wanajifunga. Goli la nne Clement Mzize anakwenda kutilia, lakini unaona kabisa ni mstari wa kujilinda au kuwa makini. Kwa hiyo katika eneo la kujilinda la Azam kumekuwa na shida kubwa sana. Mpaka wakati mwingine unaweza ukasema kwamba labda Amo hakutakiwa kuweza kuondoka, ingawaje mimi kwa upande wangu naona Amo ni beki ambayo sio beki wa kisasa, ni beki ambaye anaweza akamaliza dakika 90 kuto kupata kadi ya njano. Yani ni probability ndogo sana kuto kupata kadi ya njano. Ni beki ambaye lazima amalize mchezo akiwa amepata kadi. Kwa hiyo lazima upate beki wa kisasa. Na pia kwenye usajili wa backline pale Azam, naweza nikasema kuwa hawakuweza kusajili kwa mahitaji sahihi ya timu, ila walisajili katika hali ya kuweza kuangalia soko zaidi linasema nini, lakini hawakuweza kuangalia mahitaji muhimu ya kikosi cha Azam.
Mimi nafikiri Edward Manyama alikuwa anaendelea kuwa offer vitu vizuri zaidi, angeendelea kusalia pale Azam FC kuliko kuweza kumuondoa Edward Manyama na kuweza kumchezesha Yannick Litombo Bangala, ambao Yannick Litombo Bangala kwa asili tumemwona akiwa Dar es Salaam Young Africa amehudumu vizuri zaidi akiwa anacheza mbele ya mabeki, na Yanga walikuwa wako salama zaidi wanapocheza Yannick Litombo Bangala pamoja na Khalid Aucho. Yanga haikuweza kuruhusu magoli. Tunakumbuka kabisa msimu wa Nabi wa kwanza anachukua ubingwa, Yanga ilikuwa imeruhusu magoli machache zaidi, na hata msimu wa pili pia Yanga ilikuwa imeruhusu magoli machache zaidi. Zote hizo ni fujo ambazo zilikuwa zinafanyika ya Yannick Litombo Bangala pamoja na Khalid Aucho. Kwa hiyo tulitegemea hata anapokwenda pale Azam, katika kile kiungo cha chini tunaona kabisa kwamba kama Yannick Litombo Bangala angeendelea kuaminiwa pale, basi ilikuwa ni njia nzuri zaidi ya Azam kuweza kujilinda vizuri. Ukiangalia namba 6 wa Azam walikuwa wanamtegemea Sospeter Bajana ambaye kwa sasa ana injury ya muda mrefu hajaweza kucheza. Mara nyingi alikuwa anacheza James Agamiko labda na Yahya Zayd. Na ukiangalia katika hilo mpishano wa Yahya Zayd pamoja na James Agamiko, lakini pia imeonekana haijakuwa tiba nzuri kwa upande wa kujilinda wa Azam. Kwa hiyo kosa kubwa ambalo wameweza kuhukumiwa Azam ni katika defense line. Magoli yote mawili yanafungwa, ukiangalia ni uzembe wa kudefense. Goli la kwanza linafungwa, beki wanazembea, wanahisi kwamba wako katika eneo la kuotea, wanaotewa wao, wanafungwa. Goli la pili kadhalika, wanakuja kupoteza kwa magoli mawili, aggregate inasoma 2-1, Azam out, wanarudi nyumbani kuja kushindana kutafuta nafasi ya pili tena kwa ajili ya msimu ujao.
2-1. Na katika kikosi cha Azam FC pengo la Kipre Junior unaliona?
Kwa haraka haraka ukisema kwa pengo la moja kwa moja ni ngumu kuweza kuliona kwa sababu bado Azam kwa upande wa viungo wachezeshaji bado wana nafasi hiyo ya kuweza kuchezesha. Mfano kama Faisal Salum, naona ni mchezaji ambaye anaweza akacheza na kuweza kutoa nafasi nzuri kabisa pale kwa mfungaji kuweza kutia kambani. Lakini pia kuna mchezaji mwingine Jibril Sila, naye pia ameonekana pia nafasi hiyo akiwa anaikaba vizuri zaidi. Na ukiangalia nje wana Idi Nado pamoja na Suleiman Sopo ambao pia naye ni hodari wa kuweza kufanya maeneo kama katika eneo la kiungo mchezeshaji au kiungo mshambuliaji sioni kama kuna shida zaidi, lakini katika eneo la kujilinda Azam kumekuwa na hiyo kasumba ya kwenye kujilinda kidogo, kunakuwa na hali fulani ya kitoto zaidi ambayo inapelekea kuweza kuweka gharama kubwa sana kwa nchi pamoja na timu husika.
Naam, Azam FC yapigwa KO 2-0. Wanafungasha mabegi yao na kurudi nchini Tanzania kuja kuendelea na ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Kama bado hauja subscribe, basi subscribe YouTube channel yetu kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele ili kupata notification mbalimbali ambazo zinazidi kutrendi katika channel yetu ya Steam Media. Ndani ya nyumba Farid Abdalla, Chotara, Tanga na Dar es Salaam. Nyuma ya kamera Damian Mapunda. Hadi wakati mwingine, bye bye.